Kosa kwa mumeo. Kila kitu unachokitaka anakupatia. Haya, yule mwimba taarabu ana nini zidi ya hivyo vitaarabu vyake? Hana mbele wala nyuma. Hivyo vitaarabu ndio vinavyokuwa dawa wewe. Ina maana wewe umpendi mumeo?
Hapo nalo neno. Nampenda sana mume wangu, maana ninachokitaka ananipa, lakini nina pale pia nimependa.
Sawa, ni kweli mumeo anakupenda na kila kitu unachokitaka anakupatia. Na sio kama hatuoni, tunaona mwenzetu kwa mumeo unapendwa. Mpaka si majirani tunashuhudia na tunaumia roho, lakini sasa wewe ushadaika na mwimba taarabu. Mwimba taarabu ana mbele wala nyuma. Aya, sawa, mi sina chochote cha kukwambia, lakini akili kichwani mwako.
Mimi naenda, wewe kula mimi mboga yako nafikiri.
Shoga yangu Asnat, na siku zote majuto huwa ni mjukuu. Haya, lifanyie kazi kwa hilo.
Mamkwe.
Hey.
Haya, habari yako kwanza? Mzima sana.
Nzuri salama. Namshukuru Mungu.
Haya. Huyu mama Muslim hujamwona akipita hapa?
Sijamuona baba.
Hujamwona akipita?
Eh, sijamuona.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Haya. Haya, hodi wenyewe.
Karibu mkwe.
Haya, vipi sana?
Ah, salama tu bamkwe.
Za siku tele.
Salama tu.
Wazima lakini.
Wazima.
Asante sana. Haya, huyu mama Muslim kashakuja huku nyumbani?
Ah, hajafika bado.
Hajafika bado eh?
Ehe. Kwema lakini bamkwe.
Ah, kwema. Kwema mama, kwema.
Eh.
Haya, asante sana.
Haya bamkwe, karibu.
Haya, asante sana. Tena zile nguo mzio ndo maana zishaanguka zile.
Haya. Haya bamkwe.
Haya, asante sana.
Nishakata tamaa, nasema ngoja leo huyu mtu aje tena. Tangu huko napiga simu mpaka washakuwa watu wanaambia uongo mitandaoni, wanaambia oh, mara haipatiki, yatumika, sijui mteja mpigiaye kalala, yote washanambia hayo.
Tausi. Tausi. Ah.
Naam.
Mashallah, mtoto unang'ara tu kila siku ya Mungu. Eh?
Zote shida.
Haya, habari za leo kwanza.
Salama vipi hali?
Sogea hapa kwanza ndugu yangu, maana jua kali, jua linawaka.
Haya, karibu shemeji.
Haya, asante sana.
Karibu sana nyumbani.
Haya, asante sana. Hivi saa hizi mguu wangu huu unaoniona hapa, napita kijumba hadi kijumba, njia hadi njia, chochoro hadi chochoro. Kumtafuta huyu mwenzio. Hajapita hapa pako.
Nani? Asnati?
Eh, ndo huyo huyo, ndo mke wangu mimi. Sina mwingine wa kumuuliza zaidi ya huyo. Unisikia eh?
Haya.
Mhm.
Alikuwepo hapa.
Alikuwepo hapa?
Ehe, kasaidia saidia sana kuchambua mboga hapa, lakini kasema kaelekea huko chini huko.
Wapi tena huko?
Hajui sasa kama mmekuja huku.
Eh. Na bora sijui, akija akijua na hatari yule. Nsije nkachunywa kuchunwa kama ubeberu nkati wa viungo kena nkaliwa kwenye pasidei alivyosema mwenyewe. Kuna siku aliniambia nikipata paka nekula kitoyo nitamchuna kama anavyochunwa kwenye mbuzi wa kwenye pasidei beberu, na mimi sijachunwa mwenzio.
Sasa nyie mnaishi vipi? Ina maana yeye ni mke wako, lazima anapotoka ujue anapokwenda. Leo hii tu atoke shoga yangu yule Snati aondoke bila kukuaga.
Ah. Kantelea tu leo, sikedake hii, kantelea tu huyu. Sikedake hii, kantelea tu huyu.
Unavompenda mke wako kweli hatoke tu unavompenda vile unavomvisha manguo ya thamani, dila hili, kesho dila hili, viatu, yani kila leo hii hatoke tu bila kukuaga. Hapana shemeji. Shemeji. Au kuna baadhi ya vitu fulani vile umtimizii?
Eh?
Hapana.
Unasema? Sikiliza Tausi. Usilolijua ndugu yangu ni sasa na usiku wa kisa. Unasikia eh? Na siri ya mtungi aijua kata. Na suala la mke na mume wachile wao wenyewe ndio wanaojua. Unasikia?
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Kwaheri. Kwaheri.
Mazoea na adabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa adhabu wawili hao kuachana. Hamu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Kwa hiyo mimi na wewe tukija kitokezea sababu mumeo akakuacha sababu mie na asimie tu, ni haya mapenzi yetu tupenda nayo mimi na wewe, maana mimi na wewe twapendana twashibana. Kweli? Haya.